Na kauli kwamba hesabu ni ugonjwa wa taifa. Hii nafikiri ni kauli yenyewe inakatisha tamaa. Ni kweli kumekuwa na ufaulu ambao sio mzuri, lakini sipendi tuite ni janga la taifa, kwa sababu wale wanaosoma wakiona kwa hivyo habari hesabu ni janga la taifa wanajua tamaa, kumbe sitaki kusoma hesabu. Lakini kwamba wapo wanaofanya vizuri sana hesabu. Tumeona takwimu ametualisha pia yetu wa mradi hapa kwamba walimu wa especially wa kike kwa masomo ya hesabu ni wachache mno na kwingine hamna kabisa. Lakini niwaambie tu kwa mwaka jana Chuo Kikuu cha Dodoma, overall best student alikuwa anafanya degree ya hesabu na statistics na alipata GPA ya 4.5. Maana yake alikosa 0.5 peke yake kupata, ambao ni out of 5. Alikosa 0.5 tu kupata 0.5. Maana yake kupata A masomo yote katika miaka mitatu aliyokuwa anasoma. Na alikuwa anasoma hesabu na statistics. Kwa is possible. Kwa wamama wa dada mlioko hapa, hesabu kwa mwanamke inawezekana. If you decide you can. Labda tu nipate ni walimu wangapi wa hesabu walioko? Hebu msimame walimu wa hesabu ndani. Naona kuna wadada wako ndani. Hongereni sana. Kwa hiyo nafikiri nyie mtakuwa chachu ya wanafunzi wa kike mnapowafundisha huko, waone kwamba hesabu kwa mwanamke inawezekana. Walimu wa kemia, nashukuru. Biolojia, wamama wako wengi huko kwenye biology. Kemia, I mean physics. Na kwenyewe huko kuna hesabu. Naona kina mama pia wapo. Kwa hiyo nafikiri inawezekana. Isije ikachukuliwa kwamba hesabu kwa mwanamke ni kitu ambacho hakiwezekani, na ndio maana kwenye mradi zaidi ya kuhamasisha usomaji, watu kupenda masomo ya science, lakini pia kuna emphasis katika watoto wa kike ili tusiwache nyuma katika swala la teknolojia. Na dunia inakoelekea sasa hivi hatuwezi kuweka pembeni masomo ya science. Dunia sasa hivi ni ya science and technology. Kwa hata yule ambaye hesabu anaona kwamba ni shida, inabidi kwa njia moja au nyingine ajue hesabu, kwa sababu that's how maisha yanakoelekea sasa hivi. Hatuwezi kukwepa tena. Na nashukuru kwamba serikali yetu imeliona hilo, na tuwashukuru UNICEF pia na wizara yetu ya elimu kwa huu mradi kuona kwamba kuna umuhimu wa kutilia mkazo katika kuhamasisha na kubadilika zile mbinu zetu, namna gani tunafundisha haya masomo ya sayansi, kwa sababu ni muhimu sana na tunahitaji, lakini tunahitaji to balance across genders, kwamba kuwe na balance nzuri kwa wanaume na balance nzuri kwa wanawake, isije ikawa kila naona mwalimu anaingia ni mwalimu wa kiume. Kwa hiyo ina impression inatolewa kwamba haya masomo ya kiume tu. Lakini I'm happy pale ninapoona kwamba walimu wa kike wanaingia darasani kufundisha hesabu, wanaingia darasani kufundisha physics, kemia na biology.